Ndio wahesabu tu.
Wenye kuhesabu wahesabu, sisi tunakanyaga.
Sawa sawa. Sasa gazeti la Mwananchi la leo kilikamata ukurasa wake wa mbele limeandika aliyesamehewa na Magufuli alifutiwa kifo na Mwalimu Nyerere.
Sawa. Eh?
Yaani huyu mzee huyu ambaye ana miaka 85 sasa, Matonya huyo, yeye mwaka 80 alikuwa amehukumiwa yeye kifo kwa sababu walienda waliua, wakati waliiba mifugo huko wakamuua, wakampiga mshale jamaa ambaye alikuwa mwenye mali mwenyewe.
Matonya huyo. Ndio. Mwenye mali huyo. Mhm.
Sasa alihukumiwa kifo. Sasa mwaka 80 zali likageuka kwa sababu alikuwa na tabia njema,
Badilishiwa adhabu.
akabadilishiwa ikawa sasa kifungo cha maisha.
Ala.
Kifungo cha maisha imekuja mwaka 2017, zali naye amechomoka.
Katomoka.
Aliingia akiwa na miaka 39, ametoka 85.
Katoka na miaka 70. Ah.
Kweli kweli.
Zeka. Matonya, wacha kapumzike kijijini.
Mzee Matonya yuko kijijini, sasa kijijini sasa hivi watu wanaimimika tu bana.
Kawa star.
Si unajua mzee wanataka kumpa mkono bwana mzee. Unajua ni zali, unajua kufungwa maisha wanatoka.
Ai. Bana miaka mingi hiyo, 40 na kitu hiyo. Miaka 40 na kitu ujue.
Ndani miaka 44.
Miaka 5, 44, 44, 44 years.
44 ndio. Ni mirefu mno.
Amekaa sana huyo. Da, amedumu. Jela za Kiafrika za Tanzania miaka hiyo.
Maana aliacha alafu aliacha mke huko nyuma.
Eh, hajaolewa kweli huyo?
Sasa hivi inakuwaje?
Amekuta ameongezeka watoto.
Kitenge huyo anaweza akawa mwalimu mzuri kweli. Anaweza akawa mwalimu mzuri kweli huyo akipatiwa nafasi ya kuambatana na Mrema.
Ndio.
Mwalimu wa nini?
Mwalimu.
Wa wafungwa wengine ameyaona mengi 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 akiwa ndani.
Yaani anafundisha?
Anawafundisha kumbe nidhamu pia inafaa mahali popote pale.
Kabisa.
Nidhamu imemfanya adhabu ya kifo ikatoka.
Aingie.
Nidhamu pengine ndo sasa hata jina lake pia likaonekana.
Imetoka ndio.
Pamoja na umri pia unaweza ukawa umempa nafasi.
Mzee kulikuwa ukimuona mzee wetu mganga Matonya.
Hatari sana.
Haya.